Alafu mtu anakuambia Uislamu ni dini ya kigaidi. Uislamu sio dini ya kigaidi. Maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sema, si muumini wa kweli yule anayelala kashiba, jirani yake ana njaa. Bado kuna ugaidi? Uonevu. Kumbe Muislamu ni kwamba kabla hajakula kishapika tayari, lazima ahakikishe anamtuma mtoto au anakwenda mwenyewe. Bwana katizame jirani zetu. Tena jirani unajua jirani hamna kuangalia dini hapo. Jirani tu ni yule nyumba 40 kulia, nyumba 40 kushoto, nyumba 40 mbele, nyumba 40 nyuma. Hadithi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, mazala Jibrilu yusini anil jari hatta dhanantu annahu sayuwarithuhu. Hakuacha kuwa Jibril ananihusia mimi kuhusiana na maisha ya jirani yangu. Kila siku akija Jibril, bwana Muhammad, jirani zako bwana, jirani jirani bwana. Oh Muhammad, jirani bwana, hao jirani zako hao. Bwana we jirani. Anasema ilikuwa kila siku Jibril ananiambia neno hili mpaka nikawa na wasiwasi, huyu atakuja kusema jirani anirithi huyu, nikifa miongoni mwa watu atakaogawiwa mali zangu na jirani yangu naye yumo. Mtume alikuwa anasema ana wasiwasi huu. Sisi na majirani zetu tunaishi hivyo. Hutaki kujua wala kujijua, jirani hakujue. Ukuta mrefu. Basi siku hizi afadhali zamani humu tuliona angalau mwezi wa Ramadhani watu wakifuturu nje. Mimi nimezaliwa sio zamani sana, lakini zamani kidogo nimeona mimi humu humu Magomeni mwezi wa Ramadhani vyakula vikitolewa nje, watu wote wanakula nje. Siku hizi sio nje bwana, ndani ya ndani. Ndani ya maana kuna ndani, ile ndani ina ndani yake. Unajua maana yake ni kwamba nyumba moja pia hamuonani mnavyofuturu, na huenda nyinyi watu baba mmoja mama mmoja, kila mmoja anafuturu na familia yake. Hiyo ndio ndani ya tumefikia hapo. Unaona mnavyotingisha vichwa, tumefeli. Msingojee mtu mwingine atuambie wenyewe Waislamu mmefeli. Tusemeni wote tume Allah. Hapo hatuwezi kupata kufaulu, hiyo ni failure. Basi hata Ramadhani mwezi wa kupeana, mimi kule kwetu sisi mnatujua, mnakujua kule bondeni kule, na mpaka leo bado mimi nakaa kule kule. Ilikuwa ikishafika Ramadhani kuanzia saa 11 unaona nyumba zote zinatoa mikeka hii mirefu kama hii ya msikitini yake, inapigwa miogo. Hapa kuna miogo ya Kizaramu, hapa kuna miogo ya Kidigo, hapa kuna miogo ya Kipemba. Wewe unatafuta mtoto mdogo ukapige tambi za mzee nani? Na wakati mwingine nyumbani kwenu mambo sio mazuri sana, unaona nikienda kule kwa mzee Kindamba kule yapo maharage ya sukari kule na uji na vibibi, unakimbia kule. Siku hizi huoni kibibi wala kibabu, unafuturu ndani ya ndani, mlango unaufunga. Hakuna mtu anakula riziki ya mwenziwe jamani. Anachokula mtu ni riziki yake. Makana linafsin an tamuta hatta tastawfiya rizqaha walau bilhabwa. Maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema hafi mtu ila amalize riziki yake hata kwa kuifikia kwa kutambaa. Mtu mwenye kukadhibisha dini huyo, yule ambaye hajihimizi yeye wala ahimizi watu wenzake kulishwa maskini. Sie tunafeli kwa sababu ya ubinafsi, hatulishi na ikitokea kulisha sasa ndo haya haya utapiga picha, mimi nimepeleka mifuko mitatu Lindi, nimepeleka gari nzima Tanga. Yani matangazo, kisa mtu kapeleka mchele, ria tupu na mapicha kabisa na magazeti. Waislamu wa Magomeni watoa msaada Kilwa, alafu mnakaa pale mbele na mnaipicha. Mnampigia nani? Mnajipigia wenyewe, mnampigia Mungu? Mungu anawasifu watu wa maana, wale waliotoa chakula. Innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura. Innama nut'imukum liwajhi llah. Anasema watu wa maana ni wale wanaosema sisi tunakulisheni nyie liwajhi llah, kwa ajili ya nani? Dhati ya Mwenyezi Mungu. La nuridu minkum jazaan wala shukura, hatutaki kwenu nyinyi mtulipe wala mtushukuru. Sisi ukimtumia mtu bwana katika Tigo Pesa, unaona kabisa jawabu linakuja, muamala umekamilika, umetuma kumtumia mzee fulani kiasi fulani na salio lako ni kiasi fulani. Hii maana yake imefika. Wewe unampigia simu, vipi imefika huko? Ishafika. Si imesema huku. Sasa vipi imefika? Ili akwambia asante. Innama nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jazaan. Ukiona unaona vitu vidogo vidogo, lakini hivi ndivyo vilivyowafikisha watu katika daraja ya uwalii. Wewe unataka uwalii?
Hizi ndio njia walizopita. Si unataka kuokoka? Hizi ndio njia walizopita watu wakaokoka. Wakitoa wao wenyewe hawajui. Sio hajui mtu mwingine, yeye mwenyewe kajizoesha kutoa mpaka mkono wake ule umekaa hivi, hata akiulazimisha upinde hautaki, umelemea huku. Taawadu basta alkaf, wamezoea kunyoosha kidole, hata wakizuia vidole vyao wanasema lam tuti'hu alanamil, vidole vinakataa. Watu wametoa. Hii ni kinaya, walikuwa wanatoa. Asubuhi akiamka raha yake atoe, na sio ana hela, kaamka na 10,000, lakini ile 10,000 atakula yeye, atakula na watoto wake na atakula na majirani. Mwenyezi Mungu atufikishie hapo, la si hivyo tutafeli. Bwana mmoja anasema tarju najata walam tasluk masalikahu, wewe unataka kuokoka lakini bahati mbaya upiti njia za uokovu, hujui kwamba inna safinata la tajri ala al-yabas, jahazi halipiti nchi kavu. Jahazi linapita wapi? Majini. Sasa sisi tunatweka jahazi letu nchi kavu, huku inapopita gari ndio tunaweka jahazi sisi, lazima tufeli tu. Sawa sawa, eh?
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.